Wanafunzi 10 katika shule ya upili ya Maranda wamethibitishwa kuambukizwa korona, huku mwalimu mkuu akisisitiza kuwa wamewekwa karantini. Haya yanajiri huku mawaziri Mutahi Kagwe na Profesa George Magoha wakitofautiana kuhusu hatua ya kuchukuliwa kufuatia maambukizi hayo. Kevin Mutai ana mengi zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Maji yanaonekana kuzidi unga katika shule ya upili ya Maranda, kaunti ya Siaya, kufuatia wimbi la korona ambalo linaendelea kuenea shuleni. Ilikuwa ni juzi tu wakati mwanafunzi mmoja alipatikana na ugonjwa huo, na sasa hali inazidi kuwa tete kufuatia maambukizi ya wanafunzi wengine 10 shuleni humo.
This is cases of isolated cases, and we are managing them properly. There is no spread in the school, and I want to assure parents that there is no cause of alarm. Students in Maranda are safe because they are observing protocols as required.
Licha ya thibitisho hilo, bado kuna tumbo joto kuhusu usalama wa wanafunzi, ikizingatiwa kwamba ugonjwa huo unaendelea kusambaa kwa kasi. Aidha, Wizara ya Afya sasa inasema italazimika kuchukua hatua madhubuti ili kukabiliana na maambukizi shuleni, kauli inayokinzana na ile ya Wizara ya Elimu.
We are going to have a surgical approach to the measures we are going to take so that, for instance, if that institution starts recording growing cases, we would of course take measures and close the institution so that it doesn't cause further spreads, and quarantine those who have been infected in their own homes.
We are not thinking of closing the schools. We are thinking of going on with exams, and we are preparing for the exams right now. We had the peak 2 months ago. The second peak seems to be higher than the first one. Will there be a third peak or not? And if there is a third peak, do we still keep the children at home? And the answer is definitely no, because life must continue.
Huku hayo yakijiri, hii leo Kenya imerekodi idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya COVID-19 baada ya watu 1185 kupata ugonjwa huo kutoka kwa sampuli 9851. Watu 17 wameaga dunia chini ya saa 24 zilizopita, huku idadi jumla ya waliofariki ikifika 881. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.